Wandima, sasa ni zamu ya mtu wangu wa mwisho kabisa John Mangia kuzungumza naye. John Mangia yeye ni shabiki wa Simba Sports Club, naye atatuambia amepokeaje timu yake ya Simba Sports Club kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Lakini tukumbuke kuwa hili nalo ni komando la Simba Sports Club lilishiriki pale siku ya mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry katika ulinzi ule wa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. John Mangia, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu uzima. Na wewe ni mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Ninakuona Jumatano uwanjani. Kwa mbali, sikuoni.
Uliniona? Wewe umejificha wapi?
Tupo kuna kazi ya Simba bana. Sehemu ilipo Simba mimi nipo.
Kwenye kichaka chako kile kile ulikaa.
Lazima tu mapambano. Ushindi wa juzi ni wa wote. Namshukuru Mama Samia, uongozi mzima wa serikali ya Mama Samia. Mama Samia Simba mwenzangu lialia, akishana na waziri mkuu, watu wote.
Kumbe Mama Samia naye mnyama.
Mfadhili wetu mtu asomjua amesha kwenda Zanzibar kwao. Simba mwenzangu tena kugaragara, hata kujionyesha taki. Ukiwa kiongozi wa nchi usijionyeshe.
Lakini wewe leo ndio umetoa siri yake.
Kila mtu anafahamu, mtu asomjua atasema Mama Samia ni Yanga. Mama Samia ni Simba Sports Club. Kwa nini alikuja Simba Day? Kama kweli ni Yanga, asante kwa wananchi. Yanga kila kimwalika kuna makamu rais ni Yanga, Yanga African.
Sasa walipokezana, makamu wa rais alienda kwenye Yanga Day.
Mama Samia ni Simba, waziri mkuu ni Simba, spika bunge ni Simba, naibu spika ni Simba, mawaziri wote wa nchi taka tupate uhuru ni Simba Sports Club. Hakuna Yanga African. Hakuna Yanga. Mtu wa mwisho ni huyu ndugu yangu Majaliwa
Kumbe hata Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa naye alikuwa Simba.
ni Simba. Nilikwambia hivi, mawaziri wote wakuu ni Simba Sports Club.
Bosi wa Ndima hilo alikuwa alijui kwanza, mpe hiyo.
Sijazaliwa Yesu mpeke yetu. Na ukija naibu spika wote, maspika bunge wote, mpaka naibu wake wa kugaragara wanalunyasi, mpaka makatibu
Spika mstaafu Job Ndugai alikuwa Simba. Samuel Sitta Simba.
marehemu. Ukija ule mzee wa Dodoma sema na Prince Msekwa wote. Ukija machifu wa Chifu Mariale ndugu yangu Simba. Ukija ule wa Iringa Simba wengi sana. Ukija Rupia, ukija Rashid Kawawa, ukija John Jackson, hao waleta huru ni Simba Sports Club.
Wote Simba. Mangia, lakini kwenye mechi ya juzi dhidi ya Al Masry, mechi kila shabiki wa Simba alikuwa ulimuuliza kabla ya mechi, anasema Simba anaenda kushinda si chini ya goli 4, lakini matokeo ya dakika 90 wakati mechi inachezeka ilikuwa muda kadri muda unavyozidi kwenda mechi ilikuwa inaonekana ngumu. Hatimaye Simba mkapata goli 2 tu kwa 0. Shida iliyowakwamisha kupata magoli hayo manne ilikuwa ni ipi?
Bwana Salumu, mechi yote Simba mwaka 79 na miaka miwili alifungwa goli 4 uwanja huru. Goli 4 ndani uwanja huru timu ya Zambia. Sema akatoka hapo Nyerere akataka kutoa ndege. Wanahabari ya kusafiri. Simba kasafiri kwa treni kwa kuungaunga mpaka Zambia, uwanja Independence. Mpaka half time Seni Ali kapiga hat-trick. Kaunda kaondoka uwanjani, anaingia kwenye gari kasahau kitambaa, inaingia goli, anatoka anaingia gari inawashwa, goli la 4. George Kulagwa piga goli la 4. George Kulagwa anaondoka, anaingia mlango wa Ikulu tu, goli la 5. George Kulagwa tena. Mpaka half time dakika 90 goli 5, 5 years. Rekodi hiyo mpaka haijavunja mtu yote, si Hilali, si mjinga wote. Simba Sports Club ndio juzi kaiweka.
Fanya comeback ya hatari.
Juzi kaeka, kafunga goli 2 Misri Al Masry kavunja hapa. Goli 2 kazilipa goli zake 2. Scoreboard draw.
Score level.
Watu wa mpira scoreboard 2-2. Njoo kwenye matuta, ana mwenyewe. Simba je kufunga kwenye matuta wewe. Amuye Zamalek, nimemtoa mimi, mkamnyanga ubingwa. Hossam Hassan, mchezaji bora.
Lakini Orlando alikutoa kwenye penalty wewe.
Si bahati mbaya. Kipindi kile na wachezaji.
Maana yake umesema Simba hajawahi kutolewa kwenye penalty.
Nimekwambia hivi, ya Wydad, Orlando, maduka. She hatuna maduka she. Goli unamuona. Goli unamuona. Nani juzi nani kakosa penalti? Nani kakosa penalti?
Umesema penalty hazina mwenyewe.
Nimekwambia hivi, Simba anatolewa na Wydad ni wachezaji wetu. Chama kukosa penalti. Chama chini ya kiwango. Chama kaivusha Simba nafasi ya 3. Uko na Inonga. Sasa hivi wapo. Sasa na kisu kipya. Kisu kipya chejwa na kiu.
Wana kiu kama mtu Elie Mpanzu kwa Kifaransa. Swahili ya Elie Mpanzu. Mangalia mtu ule mashine nyingi kama sikwenda kwamba Salum Emaruoku tule misi ndio ule pale Mpanzu. Okujuze kwa uwanjani. Emaruokwi. Okwi Sako Baleke kaingia vyumbani kwa Simba, anaipongoza Simba na katoa mzigo.
Pape Ousmane Sakho alikuwepo uwanjani.
Ya. Mimi nimemwona nikasalimia naye. Na kanipa shilingi 10,000. Sako.
Pape Ousmane Sakho.
Mimi Kiingereza najua bana, Kiingereza bana. Kiingereza mimi nakijua. Nisijua lugha mimi. Babangu kafanya nini Mchaga?
Kaja kumwangalia mnyama.
Anafanya yake.
Hatua tulioshindwa kufika sisi, tuangalie wenzetu tutaiweza? Vijana wapya.
Na goli bora liko upande wa Simba. Papanu Sako juzi alirudia. Gari mzinga, angalieni goli ile. Liko wapi? Kwa unyama mwingi. Wimbo ukapigwa sana, wimbo wa Alikiba. Mnyama na mpinzani. Afrika nzima, nchi 8 za Sikafa. Kabaki ya Simba Sports Club.
Mangia, sasa umetinga katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho, unakutana na Stellenbosch ya pale Afrika Kusini. Stellenbosch ambao wanaonekana kufanya maajabu, ni wageni katika mashindano haya ya kimataifa, lakini wameenda kumtoa bingwa mtetezi Zamalek, bingwa mgumu kabisa ambaye wengi walikuwa wanamuogopa, lakini Stellenbosch ameweza kumtoa. Nyinyi hii haiwaogopeshi kwenda kukutana na Stellenbosch?
Zamaleki mechi ya saa 10 ya Simba Sports Club. 10 kamili alasiri. Saa 1. Kachungulia kaangalia kwenye kideo. Anamwangalia mnyama na Almasiri. Almasi kafa. Kafa. Narudi tena kwa Mkapa. Nimefungwa na Simba goli moja uwanja huru. Ule uwanja ule mzito. Ule uwanja una nini? Una taruri ya moto. Wenyewe wanasema inaitwa nini? Bwela. Ile bwela ile la kuonyesha nondo ndio uwanja Mkapa. Ule mtu kafanya nini ule uwanja ule? Akajita Kenya akatema bungo. Akamwacha Saburi apite. Kanikimbia mimi.
Kwa hiyo nyinyi Simba Sports Club mnasema kuwa Zamalek amewakimbia.
Zamalek kanikimbia. Kanikimbia, tuponeka historia mara pili. Kurudi Misri na kumtoa tena.
Lakini ukiangalia kiwango cha Zamalek katika ligi kuu ya Misri, lakini ukiangalia usajili wake na ubora wa wachezaji wake na kikosi chake Zamalek, wakati nyinyi mmejenga timu, kikosi cha Zamalek kinaonekana kiko bora zaidi.
Nimekwambia hivi kama iko bora, sikaendelea. Katoa timu haina hata mashabiki jue.
Si bahati mbaya tu kafungwa.
Sio bahati mbaya, kuniambia mimi bahati mbaya. Kakutana timu haina mashabiki. Inatoka Cape Town, mji mkuu. Wenye hela anatoka Fab Davis, uongozi mzima benchi la ufundi Simba inatoka Cape Town. Nzima ile safu ya benchi la Simba lile. Cape Town inatoka lile.
Kwa hiyo Mangia, kwa hatua hiyo unaosema benchi zima la ufundi akiwemo Fadlu Davids wanatoka Cape Town, inaweza ikawa ndio njia rahisi nyinyi kuweza kuifunga Stellenbosch kutoka katika hatua nusu finali kwenda finali.
Ya Salum, mimi najiamini 100%, 1%. Kwa Mkapa usakwepo. Wewe unampiga sako la nyani.
Goli 5.
Nakwambia mimi nataka ninakwambia hivi lazima nataka kuna mfumo.
Stellenbosch unampiga 5. Zile zile alizopigwa na RS Berkane pale Morocco.
Kichwa ninakwambia kichwa mkumba Oroya, kichwa mkumba Johnny Galaxy, kichwa mkumba Mifura Rangers mwaka 79 ndo huyu. Mjeni ana mashabiki, haizi kunisumbua mimi. Mashabiki 60,000. Unaona juzi 60,000. 60,000. Alimasi kaomba wapinzani wa kijani. Serikali ikakataa. Ukionekana uone. Ukionekana kwa Mkapa uone. Salum Sikuvuji, ukisema mimi kwenda jela. Mimi mafia wewe sijui hivi hivi. Ninamkamata mmoja, sasa yuko ndani. Katumwa na Yanga, mimi namjua. Anasema atoka Temeke. Temeke mimi na miaka 80 Temeke. Watoto tai gani? Tai anataja. Alijui mwenyekiti. Nikamuuliza mwenyekiti Mangungu namfahamu. Kasema la kwanza mpaka darasa 7. Ajui. Mangungu akasema shwa Temeke baba. La kwanza mpaka saa 7. Kaambia wewe umetumwa hapo nabi. Twende kwenye kandinga. Jamaa sitaki lako. Mimi sitaki rushwa mimi wewe. Simba ifungwe mimi.
Hela Simba Sports Club.
Wewe bwana wewe. Mimi pia Simba naipenda kwa mtoto.
Ulimkamata kabla ya mechi.
Mechi shanza. Kitu cha pili.
Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini?
Mambo yake kuloga.
Alikuwa anafanya nini?
Kuloga.
Alikuwa ameshika nini na nini labda?
Series.
Sehemu gani hiyo?
Kule juu kuna vitu viko wazi vile. Mimi si napanga kaka watu wakamgundua.
Amekaa peke yake.
Haeleweki, haeleweki. Nikashtuliwa. Nikamwita, vipi? Kashinda kujibu. Twende kwenye kandinga. Saizi iko ndani saizi. Mimi kama yangu Masalumu. Mimi mafia wewe. Kuna mpira kwanza nchi nacheza mpira unajua. Fiti na mpira najua.
Mimi sipigi kelele. Ni kwamba Simba nafuzu nafuzu. Nikamwambia mtu nikate hii Simba nafuzu. Matairi hayo Yanga. Piga baba kija kelele.
Wewe ukiambiwa ukate Simba ifuzu unakata.
Wanikate naambia Yanga endi, naambia watu. Watu naambia watu nimwambia Yanga ingi anisha makundi. Hakuisha makundi. Cheze na watu sisi wewe. Sisi tunaweza tukamia yetu. Tukamwambia nyenda kama jana Azam tunamwachia Azam angaka mwenyewe.
Mtaalamu wako ni fundi.
Lakini kama jana Simba kimsaidia Azam, Yanga saizi usipoona. Hapa napasuka Chamazi Yanga. Tukamwachia, lakini kwa sehemu Yanga anakwama. Kuna sehemu Yanga anakwama. Simba tunambomoa sisi, tunamfunga. Yanga anadua mechi moja. Sisi tunambomoa sisi Yanga African.
Yanga lazima draw mechi moja katika mechi tano alizokuwa nazo.
Tunambomoa sisi Giant to Africa.
Ata draw moja na nyinyi mtamfunga. Kwa hiyo kwenye mechi tano hizi moja atafungwa, nyingine atatoa draw.
Ninakwambia moja draw. Ninakwambia hizo habari za ndani.
Na nyinyi kwenye mechi nane hizi mnashinda zote.
Sisi ushajipanga nje nani Sheikh Salumu. Kwani Simba sasa iko wapi? Kafeli. Siko nusu finali. Aitato finali. Kwa nini? Timu mbili za kugoma, Al Ahly na Simba ndo janti kwanza kagoma. Hakuna mechi. Na tunasikilizwa. Usikilizwe nani? Kuna nchi unaita nini? He! Sisi hatununui timu sisi. Hatuna udhamini aina yote uchafu.
Nasikilizwa.
Nimekwambia Mangai mwenyekiti wa Simba.
Murtaza Mangungu.
Mwenyekiti wa Simba wote ushaona alivaa jezi timu pinzani. Unajua football sio matairi na kapela paka refari dola 600 ili Simba sifuzu. Wewe bwana viongozi basi sisi tutaka kwenye pichi. Kama pichi ya si ya kwako njoo tukutane. Wewe unafeli hapo. Goli moja tu unafeli. Basi wewe takataka, sio kuna mpira wewe. Klabu yao hii ushirikina mwingi. Yanga ushirikina mwingi. Goli moja ni feli. Goli moja tu kufuzu kuingia robo. Maana unafeli sio mtu wa mpira wewe. Unataka ubunge. Nawaambia Wasamia, watu wa mpira baki kwenye mpira. Usi kwenye siasa, karibu kwenye siasa. Watu wa mpira baki kwenye football. Hakuna pesa nzuri kama mpira. She.
Kwa safari ya Simba Sports Club kwenda kuchukua kombe iko wazi kabisa.
Ipo wazi ni kwamba Salumu. Mstari huyu aliingia kwenye kanuni la moto. Tarehe 20 sababu hamasa kwanza wiki ijayo. Ahmed Ally Semaji La Caf mtaani. Tiketi zishakusha mapema tu. Kabla ya siku mbili tatu kabla ya game. Kama ifanya Simba mara tatu anafanya. Simba Day, michuano ya Africa Football League alifanya hivyo. Sisi tunaweza. Mashabiki wa Simba wanapenda football. Unaona juzi ama mtu alipigwa, amna vurugu. Watu walimaliza salama, watu warudi nyumbani, hakuna cha kufanya sherehe. Wao wanaingia makundi tu, sherehe kibao. Timu kubwa yote, timu kubwa watu kufanya sherehe kwa chini.
Kwa Young Africans mfano wangetinga katika hatua nusu finali sasa hivi ng'ombe wangepata shida pale Vingunguti.
Yeah. Kama ilivyoingia makundi baada ya miaka 25, umri wa msemaji Alikamwe. Kaka Alikamwe mtoto jue ana miaka 25. Kama uongozi wote akawa mtu miaka 50. Elsi mimi nimzidi miaka 10. Elsi kazidi hela tu. Miaka 10 mimi nimzidi. Kimpira mimi najua mpira, mimi pia nacheza.
Kwa hiyo Hersi wewe kakuzidi hela, wewe umezidi namba.
Namba na kuna mpira mimi nacheza mpira, nacheza mpira ya 4. Yeye kacheza bonanza. Mimi sheria mpira wa kichwani. Pa kanuni. Kumbe sasa sona hii nembo CMBC. Si nembo nyekundu. Inabadilishwa, iruhusiwi kikanuni ya TFF. Fae nembo husika mdhamini. Yanga Afrika inavai. Huu mnyama nyeusi. Wapi hii nyeusi? Ndio maana akashia na Prince na Serengeti. Prince ni nyekundu, yeye ana force awe mweusi. Wanasheria wa Serengeti kambe hapa tunafuata msafu. Prince ni nyekundu tu. Utamburuza MBC, Vodacom na GSM mwenyewe. Nembo ya mdhamini haibadilishwi, never kuna. Ni kosa kubwa sana.
Mangia, mimi nikushukuru sana.
Asante.